Vita ya kimziki kwa sasa Tanzania inaonekana inakuwa na inaendelea kutanua sana mipaka yake, na tukizungumzia vita hii inawahusisha mafahari hawa zaidi ya wawili. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny. Kwa sasa wamekuwa ni watu ambao wana AKA zinazoonyesha kila mtu anajihisi yeye ni mbabe. Tunafahamu AKA ya Diamond anajiita Simba na ni jina ambalo limekuwa kweli kweli na linapewa heshima kubwa sana. Na hivi karibuni tukamwona Rayvanny naye anajiita Chui na anaendelea kulipromo jina lake ili lipate nafasi kwamba yeye sasa ni Chui na anafanya mambo ya hatari sana kama vile ambavyo anafanya Chui. Lakini kwa sasa Harmonize naye ameibuka na AK yake nyingine bana, anajiita Tembo. Hili ni moja kati ya jina ambalo limeibua maswali mengi sana na mijadala mikubwa kwenye mitandao, na wengi wanaamini kwa sasa Harmonize atakuwa anajiita Tembo kutokana tu na tatu yake ambayo kwa mara ya kwanza amepata nafasi ya kutuonyesha, ambayo imechorwa mgongoni kubwa kabisa ikionyesha kichwa cha tembo. Hivyo moja kwa moja tunaamini kwamba Harmonize kwa sasa ameamua kujiita tembo kutokana tu na kumchora tembo mkubwa sana mgongoni mwake. Kuna maswali mengi sana tunajiuliza, nini anamaanisha Harmonize kujiita tembo? Na tunafahamu thamani na heshima ya tembo iliyopo kule mwituni ni kubwa zaidi kuliko hata wanyama wote tunaowafahamu. Tembo ni mnyama ambaye anaheshimika sana, lakini pia hata tukizungumza kikawaida tu kule Thailand, tembo ni mmoja kati ya mnyama ambaye anaaminika sana na anaabudiwa na watu wengi sana kule Thailand. Kwa hiyo hichi ndicho yawezekana anachokimaanisha Harmonize kwamba yeye ni mtu mkubwa, yeye anaheshimika sana mwituni, licha ya wenzie kujiita simba, chui, lakini tembo imekuwa ni baba lao, tunaweza tukasema hivyo. Tusubiri kuhusiana tu na AKA ama maana yake halisi ya tatuu aliamua kuichora mgongoni mwake kwa kuweka picha ya tembo, yeye binafsi anamaanisha nini? Na kama kweli anamaanisha hichi ambacho sisi leo tunakisema, basi kweli nilipokuambia mwanzoni kwamba vita hii inazidi kuwa kubwa na kutanua sana mipaka. Endelea kutazama channel yetu Bongo Leo, lakini usisite pia kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel hii na kukujuza mawili matatu ambayo yanakuwa yakitokea kwa wakati.